Lakini cha kushangaza majibu ya Yanga dhahiri shairi mpaka hivi sasa haijulikani Yanga wanadai nini.
Yaani hawajulikani wanachokitaka.
Lete mic, mimi bado naongea shekhe. Mpaka sasa hivi hawajulikani Yanga wanadai nini. Sio umeelewa vizuri? Dai la kwanza Yanga walikwenda kasi, Rashid. Madai waliokwenda kudai kasi yamesikilizwa? Jibu ni bado. Wametoka kasi wamerudi hapa. Kwa mujibu wa sheria baraza la michezo, vilabu hivyo wanachama Dar es Salaam Young Africans wakaamua kwenda mahakamani. Walipokwenda mahakamani kuna madai wakayaweka kuliko yapeleka mahakamani. Kikatokea mahakamani kilichotokea. Swali tunajiuliza, walichokwenda kudai FIFA ndicho walichokwenda kudai mahakamani? Jibu sio. Jana baada ya kuitwa na bodi ya ligi, Rashidi wakaja na madai mengine, wakayatupa yale madai ya kasi, wakayatupa yale madai ya mahakama. Leo wamekuja na madai mengine manne. Moja, hawamtaki katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Lakini la pili, hawamhitaji pia CEO wa bodi ya ligi. Lakini dai la tatu, wanadai kamati ya masaa 72 iondoke. Nne, wanadai kamati ya masaa nani bodi iwe huru. Rashidi, wananifikirisha hawa watu. Jambo moja la kujiuliza, dai lao la msingi nini? Lakini cha ajabu, ukija ukiangalia, wanataka katibu mkuu ajiondoe, wanaleta sababu eti ameshindwa kuwashughulikia waamuzi. Wapi na wapi?
Katibu mkuu wa TFF.
Kanuni ipi? Katiba ipi inaompa mamlaka katibu mkuu kwenda kuwahukumu waamuzi? Hii inaonyesha namna ambavyo management ya Dar es Salaam Young Africans hata kanuni za uendeshaji wa ligi hawazitambui. Laiti wangekuwa wanatambua kanuni za bodi ya ligi, wasingemshutumu katibu mkuu kuhusu swala la waamuzi. Lakini Rashidi, kabla sijakwenda kwenye kanuni, turudi kwenye ukweli. Nyinyi waandishi mnaona timu gani imekuwa bingwa miaka mitatu iliyopita?
Bingwa
Katibu mkuu nani?
Wilfred Kidao.
Tunakubaliana hilo? Dar es Salaam Young Africans hivi sasa anazungumza nani anaongoza ligi, kweli sio kweli?
Yeah, anaongoza.
Katibu nani?
Kidao.
Waseme ukweli walichokidai Yanga. Na mimi na mashaka kuna mtu Yanga anawatuma. Kama wanaishi personal, wasituingizie kwenye football yetu.
Yaani una maana kwamba
Nani hajui mwaka huu Dar es Salaam Young Africans kwenye magoli yao yana magoli mpaka ya mkono? Nani hajui?
mwaka huu
Yes. Nani hajui? Mimi nawaambia Watanzania, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, waamke, wasitumike vibaya. Endapo angekuwa wanatumika kwa maslahi ya Yanga sawa, mimi leo nawaamsha wanatumika kwa maslahi ya watu binafsi kwenye timu yao.
mashabiki wa Yanga
Yes, wanatumika vibaya.
kina Godi Yanga, kina Mwalimu
Na nimwambie sana mdogo wangu Ali, umri wake nafikiri ana kari kubwa kwenye football. Ajiangalie yeye msemaji wangapi kwenye Dar es Salaam Young Africans waliotumika vibaya wapo. Haya nazungumza kwa kumpenda, japokuwa akiachukulia vingine, iko siku atakuja kunikumbuka kwamba Blaza Kisugu aliyazungumza haya. Baadhi ya wasemaji wa Yanga nao walitumika vibaya kana kwamba hali ilivyotumika hivi sasa. Leo hali anajisahau, anakwenda mpaka kujafua brandi za watu maskini.
chafua brand.
Guys, tutengeneze mpira wetu.
Lakini leo tunapohitaji kuwa watu wa mpira, basi tujaribu twende tukasome kanuni ili kuona namna jambo likitokea tunasimama vipi kuzizungumzia kanuni. Ubaya wa Kidau uko wapi? Wao kuchukua ubingwa mara tatu. Sasa niwaambie watu wa Dar es Salaam Young Africans, hususan warafiki zangu na watani zangu akina Godi, wanatumika vibaya kwenye Yanga.
Kwamba wanatumwa.
Wako watu walitaka kumlazimisha Kidau afanye vitu ambavyo havistahili kufanywa kwenye mpira, kukataa Kidau ndo amekuwa adui. Rashid, unajua kazi ya CEO wa bodi ya ligi?
Ana kazi nyingi. Naweza nikashindwa kuelezea mara moja.
Unajua kamati ya masaa 72 inachaguliwaje?
Sifahamu ila
Unakubaliana na mimi ndani ya kamati ya masaa 72 viongozi au wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wamo?
naweza nikakubali.
Leo hii CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ndio anasimamia ligi, ndio mtendaji kwenye ligi, kweli sio kweli? Anasimamia vilabu zaidi ya 42. Vilabu gani vilolalamika zaidi ya Dar es Salaam Young Africans? Ipo. Ipo. Yanga waache umimi. Shida baadhi ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wako kama mnyama mmoja anaitwa nyumbu.
Nyumbu huyu tunamjua sisi.
Akiamua kuongoza mbele mmoja, basi wote wanafanyaje? Wanaongoza.
Ndio Yanga.
Lazima wakae wajitafakari. Lazima wajiulize. Hawa management ya Yanga ndio wao walioandika barua, hawana imani na bodi ya ligi, ndio sivyo? Jana wamekaa na bodi ya ligi tayari kwamba wana imani nayo. Mtu ambaye huna imani naye unaweza ukakaa ukajadiliana naye jambo? Mtu ambaye huna imani naye unaweza ukampelekea mapendekezo yako, unaamini kwamba atafanya kazi aliyokuwa wewe una imani naye? Nani anawashauri hawa watani? Leo niwaambie Watanzania, Kidau tunaye na tunatamba naye, na Watanzania tunamkubali. Sababu kubwa ya kumkubali, amefanya kazi kubwa kwenye mpira wetu wa miguu Tanzania. Wamepita makatibu wengi, moja katika makatibu ambao walifanikiwa katika football ya Tanzania ni Wilfred Kidao. Amefanikiwa kwenye pitch, amefanikiwa kwenye miundombinu na amefanikiwa kwenye program football ya Tanzania inachezeka. Watanzania hawezi kusikia propaganda za baadhi ya viongozi wa Yanga, wana interest zao, wanaitumia Yanga vibaya kwa kutaka kuvuruga mpira wetu. Mimi naamini Watanzania kwa upendo mkubwa wa football yetu, na hakika kwamba hawezi kuingia katika propaganda ambazo hazina macho wala miguu. Rashid, waandishi wa habari, jaribuni kutumia mic zenu kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga mpira wetu.
Sasa Kisugu, kama mdau wa soka na au Yanga ni watani zako, kwenye hayo mambo yao au malalamiko yao toka ilivyoanza ni muda kidogo, tunakumbuka ni baada tu ya mchezo toka mwezi wa 3 tunazungumzia dabi ilipoahirishwa. Unadhani kwenye haya yote wanayozungumza Yanga, sehemu gani ambayo wewe unaona labda hapo ndipo wana hoja ya msingi?
Rashid, imesema zamani, awali mimi na wewe tunazungumza hoja yao ya msingi mpaka hivi sasa sijui ni nini.
Yaani wewe haujui Yanga wanachokitaka.
Nini hoja waliopeleka kasi nyingine.
Hoja waliokwenda mahakamani nyingine. Rashidi, wewe unakwenda kudai, unasema bodi iwe huru. Bodi kuwa huru ni mchakato,
Mchakato.
ni jambo la kikatiba, ni jambo la siku mbili tatu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, sijui mpaka hivi sasa Yanga wanachodai wao nini. Siwezi kujua.
Sawa, tuambie sasa wewe Kisugu, kwa wewe unavyoona sasa kwa upande wa pili Yanga kwa hicho ambacho kina kama ambavyo umesema mashabiki wajaribu kusimama kwenye ukweli na wachane na hizi propaganda mpira. Yanga wanataka nini? Kwa wewe unavyoona wewe sasa wanachokitaka Yanga wanataka nini hasa?
Narudia tena, siwezi kujua Yanga wanahitaji nini mpaka sasa hivi. Siwezi kujua. Siwezi kujua nini wanataka. Na wao ndio wanasababisha mimi kutokujua wanachokitaka. Sababu walienda kasi walidai nini?
Kulikuwa na pointi tatu.
Walikwenda mahakamani walidai nini?
Wameenda mahakamani Yanga.
Yes. Mwanachama wao Samuel amekwenda mahakamani kutoka Iringa, namjua mimi yule daktari.
Ameshinda.
Amepigwa chini.
Kwa hapo Yanga
Wao wakaandika kwenye peji yao wao wenyewe hawana imani na bodi ya ligi. Wao waliposema wao hawana imani na bodi ya ligi, jana wamekwenda kukaa na nani? Mtu huna imani naye, alafu unakaa unampa dokumenti zako eti asikilize haya ili mimi nipate kucheza. Uko sawa sawa? Niwaambie wana Simba, dabi ipo, mechi ipo kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi. Tarehe 15 wa Simba tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa.
Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba Yanga wanataka kuisafisha njia ambayo kwa miaka ya baadaye itakuja kuwa ni faida kwa vilabu vingine, unaliona hilo?
Kusafisha njia, kuto kujua kanuni ni kusafisha njia. Kuto kujua kanuni ni kusafisha njia.
Mfano kama kanuni ipi mojawapo unaweza kutoa?
Kanuni ipi unakwenda kumshutumu katibu mkuu wa TFF kwamba anashindwa kutoa maamuzi juu ya waamuzi kwa kanuni ipi?
Katibu mkuu wa TFF
Yes, kanuni ipi? Kwa mujibu wa taratibu. Kamati ya waamuzi kupitia bodi ya ligi, baada ya waamuzi kwenda kuteuliwa, kamati inawateua watu wanaitwa makamishna wa mechi. Kamishna wa mechi anakwenda kuchukua ripoti ya mwamuzi. Anapokusanya kwamba ripoti ya mwamuzi, maana yake anaipeleka kwenye bodi. Bodi ya ligi wanachukua, wanaipeleka kwenye kamati ya masaa 72. Makamati ya masaa 72 wanakwenda kuangalia, je, haya aliyotenda alifanya vizuri, alifanya si vizuri. Wao wanakwenda kufanya nini? Maamuzi. Katibu mkuu wa TFF anaingiaje?
kwamba si wamehitaji ofisi yake kwamba yeye ndio bosi pale,
Anaingiaje?
kwamba bosi matukio yanatokea na wewe ndio kiongozi unashindwa kuchukulia hatua.
Unajua utofauti wa bodi ya ligi na chama cha mpira wa miguu?
Tofauti huko.
Wanaingiliana kikazi.
Bodi inafanya kazi kivyake na TFF inafanya kazi kivyake.
Na ndio maana tukasema kuna mgawanyo wa utendaji. Hakuna kanuni inayomuingiza moja kwa moja mtendaji mkuu wa bodi kwenda kuhukumu waamuzi.
Wanaitaka bodi iwe huru sasa. Wao wanaamini ndio utakuwa mustakabali mzuri wa mpira wetu. Kwa wewe kwa upande wako, wanaitaka bodi iwe huru inajiendesha yenyewe, kwamba isiyopokea maelekezo kutoka TFF.
Rashid, nimesema bodi kuwa huru, kwanza huu ni mchakato wa kikatiba ambao unahitaji muda. Lakini Rashidi, kabla ligi kuanza, wadau wa mpira wanakutana kwenda kutengeneza kanuni. Moja katika watu walialifua wao walikuwepo hawakuwepo? Hili jambo waliliona hawakuliona? Miaka mitatu wanachukua ubingwa, bodi ni huru si huru? Miaka mitatu ubingwa wao, bodi ni huru si huru?
Sawa, sasa wao wanakuambia mapendekezo yao yasipofanyiwa kazi hawachezi.
Wasicheze.
Hatima ya mpira wa Tanzania.
Unaendelea vizuri na mpira utachezeka. Ligi ya NBC Ina timu 16. 16 toa moja, 15 jumlisha moja.
15. 16.
Ligi haichezeki. Nacheza mpira.
Bwana ametajwa Kigogo kwenye ripoti ya Ally Kamwe jana, akazungumza na vyombo vya habari akasema bwana, miongoni mwa anasema msije mkaongopewa kwenye ule uchunguzi ambao bodi ya ligi walisema wanaufanya kuhusiana na kile kilichopelekea mchezo ukaahirishwa ile tarehe 8 mwezi wa 3. Uchunguzi umekwisha kamilika kwa mujibu wa sio manake Almas Kasongo akasema, lakini hajawaambieni kwamba shida ilikuwa nini kwenye mpaka mchezo ule ukaahirishwa, lakini kwamba kuna kiongozi, kuna kigogo kwa Ally Kamwe alivyozungumza kwamba kuna kigogo wa serikali ambaye alipiga simu geti la Benjamin Mkapa lifungwe, Simba wasiingie. Kigogo
Ali alikuwepo wakati anaambiwa kuwepo. Haya ya Kigogo anazungumzwa kwenye kikao. Ali alikuwepo hakuwepo?
alikuwepo, maana yake
Nendeni mkamuulize Kigogo huyu ni nani.
Yes amesema kwamba hawezi kumtaja jina
Nasema hivi, Yes alisema Ali kwenye kikao, si alikuwepo na aliambiwa Kigogo. Nani alitakiwa hoji kati yako wewe mwandishi kunihoji mimi au Ali kwenda kumhoji? Sio wa bodi ya ligi aliyozungumza hayo maneno.
kwamba labda ana kigogo usikute ni mtu mzito.
Nimesema nani anatakiwa ahoji kumjua huyo Kigogo kati yangu mimi na yeye aliyokuwa ndani ya kikao?
Ally Kamwe.
Nendeni mkamuulize ni nani aseme.
Sawa. Sasa unadhani kwamba hizi simu sasa za watu ambao labda wako serikalini, kwa sababu tunasema mpira ni taasisi inayojitegemea na serikali ni taasisi nyingine, kwamba labda bodi ya ligi TFF wanaruhusu hii mianya ya mpaka watu ambao wako serikalini ngazi za juu kwamba wanatoa maelekezo na wao bodi wanayapokea, kwamba huenda
Rashid, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, wako watu wachache wana dhamira ovu kuharibu mpira wetu.
ambao wako ndani ya mpira ama nje ya mpira,
Wako baadhi ya watu wanasiasa wanatumia uwezo wao mkubwa kutaka kuharibu mpira wetu.
wanasiasa,
Muda utafika, wakati utawajia, nitawataja.
utawataja kwa majina
Muda utafika, wakati utawadia, nitawataja kwa majina.
vigogo.
Yes.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu kama kigogo ndo alitajwa kwenye kikao kwamba kwa hiyo tunaona kwenye ile ripoti manake mabaunsa wa Yanga hawakutajwa pale, manake hawahusiki, kama ambavyo Yanga wao wanasema kwamba inabidi mabaunsa wao waliotajwa waombe radhi.
Rashid, waambie Dar es Salaam Young Africans walete timu tarehe 15.
Wao si wamesema mpaka mapendekezo yao yafanyiwe.
Basi inshallah tusubiri tarehe 15 tuone bodi ya ligi pamoja na chama cha mpira wa miguu wanakwenda kufanya maamuzi katika hicho.
Kisugu, hauoni sasa kama ni kama kutunishiana misuli kwamba bodi ina
Hakuna mtoto anaweza kutunisha msuli na baba, hayupo. Dunia hiyo haijawahi kutokea. Mwenye mpira wake ni chama cha mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi.
lakini Ally Kamwe amekwambia hakuna atakaye thubutu kuwakata alama 15 wala alama 3.
Nimesema hivi Rashidi, nimesema hivi tusubiri tarehe 15 wasiingize timu. Watakuja kuona kweli yuko mwanaume wa kuchukua point 3 kwa maelezo yake au hayupo. Wasiingize timu.
Bwana, mimi swali langu la mwisho, hii taarifa ambayo tumeiona kwenye peji ya Simba ya kwamba mashabiki waendelee kukata tiketi kwa sababu mchezo uko pale pale. Kuna wadau wametofautiana. Mi nadhani kwa nini labda lisingesubiriwe ili sekeseke likapita ndipo watu labda waambiwe.
Niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa ripoti waliotoa kuwakumbusha mashabiki wao juu ya mchezo tarehe 15, na mashabiki wa Simba wenye tiketi zao waweke vizuri, na niwaombe tarehe 15 mapema tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi tumekumbushwa na klabu yetu. Shida nini? Na wametukumbusha kuelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao sisi tunaamini tukienda kufanya vizuri tunaongoza ligi ya NBC. Kwa hiyo kukumbushana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi niwapongeze management ya Simba kwa ukumbusho ambao tukumbusha mashabiki wake.
Bana, sasa Yanga sasa yeye ndio mwenyeji, kwa maana kwamba yeye ndio inabidi akakodi uwanja ule, atakapokodi uwanja
Rashidi, msipate shida. Waandishi mnajadili vitu ambavyo havimo.
vipi sasa?
Waandishi hata nyinyi nendeni mkasome kanuni hata kidogo. Hivi Yanga kwamba kila mechi unachagua uwanja, kila baada ya kucheza unachagua uwanja au unachagua kabla ya mechi, kabla ligi haijaanza?
Kabla ligi haijaanza.
Yanga kabla ya ligi achagua uwanja gani?
Na Benjamin Mkapa uma
Lini ameandika barua siutumii tena?
hatujajua.
Acheni kuuliza maswali ambayo mnajua majibu mnayo shekhe.
Sasa yeye kama mwenyeji asipo,
Hakuna cha yeye. Tarehe 15 tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
unakwenda kuingia bila mwenyeji wako kukufungulia.
Tarehe 15 Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Si ndio mimi nasema kwamba Kisugu. Kwa hiyo unakwenda kufungua
Tarehe 15 tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana Kisugu, tumalize bwana. Kwa haya yanayoendelea kwenye mpira wetu, hem tuzungumze sasa mara ya mwisho. Unadhani nini kinapaswa kufanyika ili kusiwepo na hizi? Manake ukitazama unaona kuna shida. Mimi naona shida ipo. Ukiniuliza kwenye mpira wetu kuna shida, kuna mimi binafsi naona shida ipo. Ndio maana haya yanaendelea endelea. Kungekuwa hakuna shida, kungekuwa kimya.
Mimi nafikiri kwenye mpira shida hakuna, ila kwenye Yanga ndio kwenye shida.
Yani Yanga ndio wana shida.
Yes. Na ndio maana wanachokidai mpaka sasa hivi wakijui. Wamekwenda kasi, wamedai mengine, wamekwenda mahakamani, wamedai mengine. Kwenye barua yao wameandika wamedai mengine, bodi ya jiuzuru jana tena wamekuja wamedai mengine.
Alafu nimesahau bwana, wanasema fainali ya CRDB hawatacheza fainali yao dhidi ya Singida Black Star mpaka walipwe fedha yao.
Yes, wache wasicheze.
Hawachezi, yani ile hatuchezi imeongezeka.
Sema wache wasicheze kwa sababu tunajua mpira sio shughuli yao. Iko michezo ambayo watakwenda kucheza. Wache wasicheze mpira.
Yanga sio shughuli yao mchezo wa mpira.
Sana mwandishi wa habari, nimesema wache wasicheze.
Kisugu, Yanga sio shughuli yao mchezo wa mpira.
Nasema wache wasicheze.
Si wanataka mpaka walipwe.
Yes, basi watu wa mpira wataendelea kucheza.
Wako sahihi.
Wao Baleke vipi? Wamemlipa?
Jean Otos Baleke.
Wamemlipa.
Namuona mjini bado yupo.
Baleke ushamsikia anakaa kwenye chombo cha habari anawadai Dar es Salaam Africans. Asante sana, nawashukuru sana waandishi wa habari.